Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Niko naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zumfela. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ni pale mitaa Twiga na Jangwani, ziko taarifa zinaelezwa kwa kina kweli kweli, tukaona ni vyema tuzichukue na sisi tuzijadili, kisha tutazame, je, mambo kama haya ni sawa ama si sawa? Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, Chifu Nzobane kama Zumfela, liko jambo hapa nataka tulizungumze. Ziko taarifa zinaenea kwa kasi kweli kweli kwamba striker la Kitanzania kwa maana ya Clement Mzize takribani msimu mzima yuko nje ya uwanja. Afya yake inaendelea kuimarika kwa mujibu wa watu wa karibu na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo wanasema. Lakini taarifa ya kushtusha kidogo inasemekana akiimarika kwa 100% hatorejea tena ndani ya kikosi cha Yanga, atatolewa kwa mkopo kidogo nje ya klabu ya Yanga, na timu inayotajwa ni Singida Black Stars. Kisha kama ataimarika vyema huko Singida ndio arejee tena kwenye kikosi cha Yanga. Wengi mwastua taarifa hii na kuona kana kwamba si sawa, hivi hawawezi kumpotezea saikolojia yake mchezaji, kwamba ina maana nimekwisha ama nini kinaendelea mpaka natupwa Singida? Kwa nini nisipewe nafasi nipambanie namba ndani ya klabu yangu? Mengi yanazungumzwa kitaalam na kiufundi zaidi. Kwa haya ambayo yanazungumzwa yamekaa kaaje, Dominic Salamba?
Nafikiri unajua watu wanaweza wakalizungumza kihisia. Wanaweza kuzungumza kihisia, wanaweza ukawa uko sahihi, lakini kwa mtu ambaye anajua sayansi ya michezo na namna ambavyo wanaweza wakafanya tiba kwa mchezaji ni jambo la kawaida.
Yes. Yeah. Okay.
Kukaa mwaka mzima pasipo kucheza si jambo jepesi na linahitaji yani umakini na utulivu wa hali ya juu sana kuweza kufanya mchezaji aweze kurejea katika ubora wake.
Yes.
Na hata katika kurejea inachukua muda pia. Unaweza ukaangalia mara ya mwisho tokea wamemzungumzia Okwasi amekuwa sawa na ameanza mazoezi, ilimchukua muda gani mpaka kuanza kumuona uwanjani?
Yeah.
Kwa sababu kuna hatua nyingi, kuna mazoezi ya mwili, kuna mazoezi ya utimamu, kuna mazoezi ya kufanya mazoezi na wenzako, alafu kuna mechi.
Okay. Yeah. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna stage. Sasa ukiangalia kama utasema pengine umpe ule uharaka wa kuweza kurejea uwanjani, inaweza ikawa tofauti. Lakini pia kwenda kwenye timu nyingine ni jambo la kawaida.
Okay.
Wenzetu ambao wanakuwa wana timu nyingi ambazo ziko active, mtu anaweza akatoka majeraha akaenda kwenye timu ya vijana miaka 20 akacheza, akaenda timu ya 17 akacheza, kwa sababu kwanza lazima uanze kuitafuta ile fitness ambayo ilikuwa imepotea na match fitness kwa muda ili uweze kuitafuta.
Yeah. Yes. Okay.
Lakini pia wengine wanakutoa kwa mkopo hivyo, kwa maana kwamba uende sehemu ambayo kwanza hapana pressure kubwa.
Yeah.
Leo hii Yanga sio timu ya kujaribu, yani hatuwezi kupanga Yanga tukujaribu au Simba. Ni timu ambayo wenyewe kwenye kila mchezo wanataka kushinda, lakini na yani kushinda kwao ni deni.
Okay.
Unaona, ni deni kwa timu yao. Kwa hiyo ule muda wa kuanza kuanza kuriski.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia kwa benchi la ufundi mpaka wachezaji lazima uwe uko una intensity ya hali ya juu wakati wote. Watu wanaweza kusema huyu alipangwa, alikuwa akimbii sana kwa sababu alikuwa anaumwa.
Yeah.
Hapana. Kwa hiyo unapelekwa timu kama ambayo itakuwa kwanza haina pressure, lakini kubwa utapata nafasi yani kwenye kile ambacho unacho ambacho haujafikia katika kiwango cha juu, ukienda kwenye ile timu unakwenda kutoa msaada wa juu pia.
Okay.
Unaweza kukaona. Na mimi siku nilikuwa nikitolea mfano, angalia na Nickson Kibabage alivyotoka Yanga alikuwa atumiki, lakini ameenda Singida akaenda ni regular starter.
Yeah.
The same Chama alitoka huku akaenda Singida hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba anapelekwa kule kwa maana ya kwenda kumjengea utimamu na hali ya kujiamini kabla hajarejea kwenye hali yake. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu kama itakwenda kutokea, kwa sababu lazima, vinginevyo ukiendelea kumwacha unaweza kukuta unamtafutia mwaka mwingine wa pili akiwa anautafuta utimamu wake kwenye timu ambayo haina muda wa kusubiri.
Hiyo ni faida Salamba umeizungumza kwamba mchezaji unapomfanyia hivyo kana kwamba umeona kwenye timu yako husika kuna ushindani mkubwa, na akitoka kwenye majeruhi moja kwa moja hawezi pata nafasi, ndio maana unamchukua unampeleka kwenye timu nyingine kwa ajili ya kwenda kutengeneza ile confidence, kutengeneza pia utimamu wake vizuri, lakini pia kurejea kwenye kiwango chake, kwa sababu kule huenda unaamini ataaminiwa kwenda kupata nafasi. Mimi nimekuelewa vizuri, nafikiri hata watazamaji wetu ambao wanatufuatilia kwenye hizi nyakati wanaelewa vizuri kweli kweli, lakini hiyo ni faida.
Lakini hakuna chenye faida kikakosa hasara. Dominic Salamba, unadhani kwa mchezaji haiwezi kumharibia saikolojia yake na vitu vingine, kwa sababu mchezaji kama Clement Mzize ameanza karia yake ya soka ndani ya klabu kubwa ya Young Africans, na matarajio ya watu wengi akitoka Young Africans atakwenda mbele zaidi, kwamba labda Uarabuni huko, kwa maana Afrika Kaskazini, lakini pia huenda hata kuvuka mipaka ya nje ardhi ya Afrika, kwamba Ulaya na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanaamini bado mdogo na kiwango chake ni kizuri. Anarejea kwenye timu hizi za daraja la kati kama Singida Black Stars. Saikolojia yake mchezaji inamaanisha hapo haiwezi kupata shida ama hakuna effect yoyote.
Ndio maana nilisema hayo mnayazungumza nyinyi kwa kutumia hisia, kwa sababu kinachokupeleka chini sio kwamba hauna uwezo. Kinachokupeleka chini ni moja ya tiba. Yaani hiyo ni moja ya tiba ya wewe kuweza kurudi katika utimamu wako. Yaani hiyo ni sehemu ya matibabu.
Okay.
Unaelewa? Hiyo ni sehemu ya matibabu kwamba hauna utimamu wa 100%.
Ya matibabu. Sawa. Okay.
Kwa hiyo unataka hapa inabidi uwashukuru timu, kwa maana wanakutafuta sehemu ambayo utapata nafasi ya kuweza kutumika ili uweze kuonyesha uwezo wako.
Ndio.
Sio rahisi tu kwamba ukatoka kwenye majeraha ukaja ukawa yule yule. Hapana, ni changamoto. Na ukiangalia hata nafasi ambayo anayocheza, nafasi ambayo wakati mwingi ina migongano ya mara kwa mara. Kwa hiyo ni njia ya kutaka kukurejesha, na ukiona bado watu wana mipango na wewe. Wangekuwa wengine sio pia kwa mkopo mwingine kabisa, yaani wanakuacha kabisa. Kwamba tushamalizana, nenda.
Okay.
Hata hiyo timu ambayo ilikuwa inataka kuchukua haiwezi kuchukua mtu ambaye ametoka kwenye majeruhi.
Yeah.
Kwa maana yake klabu bado inaendelea kumtengenezea njia kama ni kweli ya kumfanya arudi katika ubora wake ambao yuko nao.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo la kawaida na wachezaji wengi sana washapitia katika hizo hali. Watu walitoka Simba, walitoka Yanga, tena wengine waliachwa kabisa, lakini wakaenda Singida, wakaenda usi wapi, wakaenda Mtibwa, wakawa na uwezo wa juu, wakaja hata kununuliwa kwa gharama kubwa. Kwa nakumbuka kipindi cha nyuma wako wengi ambao walikuwa wamepita katika hayo mazingira. Kwa hiyo anachofanyiwa Mzize ni kwamba wanamtafutia utayari kwa haraka ili aende sehemu ambayo anaweza akacheza, akaingia kwenye mfumo kwa haraka na baadaye waweze kumrudisha. Kwa hiyo halina tafsiri nyingine, sababu kama klabu ingekuwa haina mipango naye, sawa, wasingeendelea kumuuguza kwa muda wote huo, wasingeendelea kumlipa kwa muda wote huo.
Yeah.
Watu wangeweza kama okay, bado ushaumia, majeraha yako ni ya mwaka mzima, hatuoni future plan na wewe, tunavunja mkataba, chako hiki, endelea.
Yes.
Kwani kuna wangapi tumesikia wametelekezwa na timu zao baada ya kuumia? Wako wengi tu walitelekezwa. Tunaelewa sio? Lakini klabu inatambua na kuthamini kile ambacho amekionyesha na ni part of their team.
Nakupata uzuri.
Kwa hiyo sasa nafasi cha msingi ni kutaka kumtengenezea mazingira ya kufanya afanye quick recovery kwenda kwenye timu ambayo inaweza kwenda kumpa nafasi ya kucheza, akatengeneza confidence, akarudi katika hali yake ya kawaida na akapata ile fitness yake na kuweza kuisaidia timu na baadaye aweze kurejea katika hali yake na kuendelea majukumu yake mengine. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu tumeweza kulishuhudia, na ni utaratibu mzuri wa kuendeleza tiba za wachezaji kutokana na plani ya daktari, lakini pia kutokana na kutengeneza uwiano baina ya majeraha na kuweza kurudi kwa haraka katika majukumu yako ya msingi.
Salamba, usinichoke, aulizaye siku zote huwa anataka kujua, na usijaribu kwenda sehemu kama njia uikumbuke, lazima uulize ili uweze kufika kwa ufasaha zaidi.
Ndio.
Swali langu lingine kwako Dominic Salamba, huenda nikapata ufafanuzi mzuri sana. Kama issue ni kwenda kucheza, kwa nini apelekwe Singida Black Stars? Singida hii inashiriki kimataifa, iko na wachezaji ambao wanaamini wachezaji wazuri watakwenda kupeperusha vyema bendera ya kimataifa kama watafanikiwa, lakini inaelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
Umesema iko, una uhakika? Bado haijafika.
I mean, yes, lakini bado
Kwa sababu mpaka saa hizi ukiangalia bado Simba, Yanga, Azam na kwa nafasi moja inagombaniwa katikati hapo. Sawa, tuendelee.
Yes. Inaelekea kimataifa kwa maana wana nafasi kubwa kucheza kimataifa, lakini si kimataifa tu, Singida pia na wachezaji wenye hadhi ya nyota zisizopungua tatu hivi, akina Joseph Guede Genadu walipita pale klabu ya Yanga na wachezaji kadha wa kadha. Ni wachezaji wazuri ambao na wao wanaaminiwa kupeperusha vyema bendera ya Singida Black Stars. Unadhani ni rahisi kwa mchezaji kama Walid Mzize kucheza ndani ya kikosi cha Singida ikiwa na wao wanahusishwa pia, mbali na waliokuwepo, wanahusishwa pia na wachezaji wakubwa kweli kweli kutoka pembezoni mwa Afrika kuja kuongeza nguvu, na kama akikosa nafasi kule, si ni changamoto? Kwa nini asitafutiwe basi kama ni hivyo timu ya daraja la chini kabisa ambapo wataenda kuhakikishia nafasi ya kucheza?
Nilichokwambia ni kwamba sio tu kwamba quality. Nimekwambia kitu kimoja cha msingi sana. Malengo na pressure ya timu. Unaelewa?
Yes.
Ukimwangalia unaomzungumzia Joseph Guede wa Singida, sio Joseph Guede wa Yanga. Ukimwangalia Aucho wa Singida sio wa Yanga. Si kwa maana hata Chama wa Simba ambaye ulikuwa unamuona ndio Chama wa Singida.
Okay, tofauti.
Nakuuliza wewe, Chama ambaye yuko Singida na huyu ambaye yuko Simba wanafanana?
Tofauti.
Atmosphere na pressure ya timu, kwamba mchezaji yote tunaamini akiwa nje ya Simba na Yanga hawezi kujistretch kwa 100%, siwavunjie heshima, lakini inaonekana yaani nje ya Simba na Yanga mchezaji atumiki kwa kiwango hiko sawa ambacho angeweza kutumika.
Okay. Yeah.
Kwa ile kuna intensity inakuwa imepungua ambayo inaweza kulinda sawa afya ya mchezaji, jambo la kwanza.
Yeah. Okay.
Lakini pia pressure, Singida sio timu ambayo ni must win game kwamba lazima.
Sawa.
Nimekwambia Simba na Yanga kwenye kila mchezo wanaocheza, option yao ya kwanza, option yao ya pili, option yao ya tatu ni kuchukua alama ngapi? Tatu.
Tatu.
Mwaka mzima. Yaani kama watakuwa wana mechi 1000 wanataka washinde zote ili wawe na pointi 3000.
Okay.
Ikitokea pana sare au pamefungwa, lazima atafutwe mtu aliyesababisha hiyo sare au kufungwa.
Okay.
Kwa hiyo ni timu ambazo wakati wote zinawania matokeo kwa sehemu kubwa sana, kitu ambacho kinafanya sasa ile pressure iingie kwa viongozi, iingie na kwa wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio kuwa wamefanya Yanga waweze kufikiria kumtoa, kumpeleka sehemu ambayo anaweza kwenda kutumika.
Yeah.
Lakini pia hata kama wanashiriki michuano ya kimataifa, focus na malengo ya Yanga sio sawa na malengo ya Singida. Hata kama wote watakwenda klabu bingwa, hata kama wote watakwenda kutolewa katika hatua fulani, kwa sababu timu mbili za malengo tofauti.
Okay.
Mashabiki wa Yanga si mashabiki wa Singida. Mashabiki wa Yanga wanafurahia mpira kwa kupata matokeo kwenye kila mechi.
Yeah.
Hawana mambo ya kujaribu. Ndio maana hata Mzize mwenyewe kama nakumbuka, kuna kipindi alikuwa yuko tayari, ila kwa sababu Mama Hela alikuwa ni bora zaidi, ilikuwa inalazimika askipu tu asubiri, kwa sababu unaweza ukamtumia akashindwa kukupa kitu, baadaye mkapoteza, watu wakakublame wewe mwalimu.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo ni timu ambazo wakati mwingine unakuta walimu wanakuwa ni waoga kufanya mabadiliko kwenye vikosi kwa sababu ya kupoteza ile rhythm ya timu.
Okay.
Unaona, lakini ni utaratibu ambao ni wa kawaida ambao unaweza kumfanya mchezaji akaweza akajiandaa. Na wakati mwingine ukienda sehemu tofauti na pale ambako ulikuwepo, inaweza kukusaidia kwenda kuamsha kitu kingine, kwa sababu unakutana na watu wengine na pengine kutamani uweze kuonyesha kwamba wewe ni mchezaji wa namna gani na uweze kujitoa. Kwa hiyo ina positive result ambayo inaweza kwenda kutokea. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba, lakini vile vile nafasi, kwa sababu Yanga pengine usajili wanataka kufanya, wanafikiri kwamba nafasi zao wanataka wazitumie effectively.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nafasi itakosekana. Yaani hatuwezi kuwa nafasi kwa ajili ya majeraha kutoka pengine na malengo walionayo katika msimu unaokuja. Lakini wote tunakuhitaji. Kwa hiyo nenda hapa, tuachie gap, tufanye kitu fulani. Kwa hiyo mimi naamini tu yote kwa yote ni mwendelezo wa kutaka kumtengenezea mchezaji mazingira mazuri ya kurejea kwenye kile ambacho alikuwa nacho.
Okay. Yeah. Sawa, yote kwa yote ni kumtengenezea mazingira bora na mazuri kwa mchezaji ili aweze kurejea kwenye kiwango bora ambacho yuko nacho. Ni kutaka kuelewa tu baada ya kusikia tetesi na mivumo mingi ikivuma kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini baadhi ya vyanzo vya kuaminika kweli kweli vimekuwa vikitoa taarifa hii kutoka ndani ya klabu ya kwamba Clement Mzize huenda asijumuishwe kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao na kupatiwa timu nyingine kwa ajili ya mkopo. Lengo ni kuimarisha na kuboresha kiwango chake. Nikaona maswali yamekuwa mengi kweli kweli, na mimi nikayabeba hayo kuyaleta hapa kwa Dominic Salamba ili tupate ufafanuzi mzuri kweli kweli juu ya jambo hili. Umepata kusikia mengi yakizungumzwa na zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo ambazo huenda ni ngumu kuzijua sehemu nyingine, hapo umepata kuzisikia kwa undani na uzuri zaidi. Salamba, na tamani pia nipate ufafanuzi juu ya wewe namna ambavyo unaitazama Young Africans. Kuna siku moja tulipata taarifa kutoka kwa chanzo muhimu kwamba usajili wa Young Africans kwenye dirisha hili kubwa huenda kwa usajili mkubwa sana na wa kushtua, kwa sababu wako na malengo mengi na makubwa kweli kweli, hasa tajiri ndivyo ambavyo ameamua kufanya kufuru ya usajili ndani ya klabu ya Young Africans. Chochote kinachofanyika kwenye kuiboresha timu tunajua ni kitu kizuri, lakini ukitazama kabisa kwa ufundi Salamba, wewe ni mwalimu pia wa mpira wa miguu, hakiwa fiti kwa 100% kijana wetu Clement Mzize, hauoni akiwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Yanga hasa kwenye mashindano ya kimataifa?
Hasa unapozungumzia akiwa fiti kwa 100% ukilinganisha na wengine wapo kwa asilimia ngapi?
Okay.
Yaani usiangalie tu upande mmoja afu ukawa unaacha upande mwingine. Unaposema kwamba akiwa fiti kwa 100% na hao wengine wakiwa fiti kwa 100%, nini kitakwenda?
Yes. Ndio maana yangu hiyo kwamba wote wakiwa fit kwa 100%.
Sasa maana yake hapo hiyo ni ngumu kwa sababu ukiangalia usajili unao Yanga wanakwenda katika msimu mwingine, Wakiwa hawakuwa na msimu bora sana, no matter kama watafanikiwa kuchukua mataji yote, lakini hawakuwa na msimu bora na ni msimu ambao wamestruggle sana kutafuta matokeo, hivyo ni timu kubwa.
Ndio. Very sure. Very sure. Kabisa. Yes, kabisa.
Lakini tunazungumzia kwamba ni timu ambayo inatamani kufanya vizuri kimataifa, lakini pia ukiwaangalia hawa kina Mzize ndio kizazi ambacho Yanga wamekuwa nacho kwa muda mrefu, na ndio ambacho kimewafikisha hapa ambako wanacho, na walishindwa kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na kile ambacho walikuwa wanakitoa.
Ndio. Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafikiri ni wakati, achilia mbali ni kijana mzawa, ni wakati wa klabu kufikiria kuwa na watu wengine ambao wanaweza kuleta kitu tofauti na wakaweza kuendeleza pale ambako wao walikuwa wameishia.
Wanakitoa, okay.
Kwa hiyo sizungumzi kwa maana kwamba hawezi kuwa na nafasi, lakini sitamani ndo awe prominent, kwa sababu akiwa prominent sioni kama kuna kitu ambacho anaweza kwenda kuadi zaidi ya kile ambacho alikuwa amekiadi.
Okay. Yeah.
Yaani leo hii Mzize alikuwepo kwenye peak na kwenye peak yake tumeiona na msaada wake tumeuona alioufanya kwa klabu ya Yanga katika peak yake, na msaada wake ulifanya Yanga waweze kuishia wapi katika peak yake. So unanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo maana saizi hata kama ukimpa tena kipengele kikubwa atakupeka pale pale ambako alikufikisha na kushindwa kupeka sehemu nyingine ya juu.
Okay.
Kutaka tuone watu wengine ambao wataanzia pale ambako wao walikuwa wameishia. Hao wote kina Mzize, kina Dube ndo piki yao wote tushawaona kwenye piki zao. Na uwezo wao tumeshauona.
Okay.
Na huo uwezo wao hawakufanya Yanga iweze kufikia level za juu za kimataifa hasa kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa klabu kuweza kuona namna bora ya kuweza kuwaongeza nguvu ya kuchukua watu wengine ambao watakuwa na quality kubwa zaidi ya ile ambayo tumeweza kuiona kutoka kwa vijana ambao wameweza kuisaidia klabu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anaelezea na kutujuza kwa undani zaidi juu ya Clement Mzize na klabu yake ya Yanga, huku inatajwa huenda klabu yake mpya msimu ujao ikawa ni Singida Black Stars pale mkoani Singida. Hakuna mwanzo lisilo na mwisho, na wala hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, wala mapana yasiyo pia na mwisho. Mimi naitwa Cisco, nikupongeze kongole kwa kuwa nami vizuri kweli kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Pongezi za dhati kwake Dalinga Mfaume pamoja naye Anko Vuma Zee la Busara, lakini mtaalam kidogo kwenye utani kidogo. Na mimi sina la ziada, inatosha kusema tu wailalika maasalam. Dakika ngapi na?
Hizi 17.